Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Juma Khatib Chum amesema serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na sekta binafsi katika maendeleo ya taifa. Chum ameyasema hayo wakati akizindua mabweni ya wanafunzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Westland ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 120. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ni shule ya msingi ya Westland manispaa ya Tabora ambayo Mwenge wa Uhuru mwaka huu umeipitia na kuzindua mabweni mawili ya wanafunzi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, gharama za ujenzi wa mabweni haya ni shilingi milioni 120, ambapo utasaidia kutoa huduma za elimu kwa wananchi 9192 wa kata ya Kitete.
Flashi mabweni vijana ilitoka nayo bwana Zeze.
Mara baada ya kuzindua mabweni hayo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Juma Khatib Chum amesema serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya taifa.
Leo tumekuja hapa kukuungeni mkono ndugu zetu kwa kazi kubwa mnaifanya kutoa elimu ndani ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnaifanya. Ndugu zangu wanafunzi, leo tumekuja katika shule yenu, lakini dhamira ni moja tu: elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Elimu ndiyo nuru katika maisha. Waarabu wanasema alilmu fi sighari kanakshi fil hajari walilmu fil kubari kanakshi fil bahari. Maana yake ni kwamba, ndugu zangu wanafunzi, maana yake ni kwamba elimu ya utotoni ni kama maandishi katika jabali. Ukiandika maandishi kwenye jabali haiwezi kufutika hata ije mvua na jua. Lakini elimu ya utu uzimani ni kama nakshi baharini, ukichora imekuja wimbi imechukua, haipo. Tutumieni umri wetu huu tuliokuwa nao sasa kuweza kupata elimu bora kwa maslahi ya taifa letu.
Mwenge huo pia umezindua vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari ya Nkumba ambapo mmoja wa wakimbiza mwenge wa kitaifa Mosi Maalim Hamis anawaasa wanafunzi hasa wa kike.
Katika kusoma, muache ucheza, muache utoro. Lakini na kwa wale akina dada wanafunzi, tuache kujiingiza katika masuala ambayo bado hayajafikia wakati wake. Watoto wengi wanakuwa hawamalizi kusoma, wanajiingiza katika masuala ya mapenzi, hatima yake wanapata ujauzito wakiwa wadogo.
Mwenge wa Uhuru umemaliza mbio zake katika manispaa ya Tabora ambapo umetembelea jumla miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 520 na sasa umeanza mbio zake katika wilaya ya Igunga. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.